Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Viongozi wa umma mkoani Kilimanjaro wametakiwa kuepuka migongano ya kimaslahi na kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia viwango vya juu vya uadilifu ili kutenda haki kwa wale walioko chini yao kimadaraka na wanaowahudumia. Rai hiyo imetolewa leo Mei 22, 2019 na Katibu Msaidizi Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Anna Mbasha wakati wa mafunzo kwa viongozi wa umma mkoa wa Kilimanjaro.
Ya maadili ya viongozi wa umma inawataka viongozi wote wa umma kutekeleza majukumu yao yaliyoko katika mamlaka yao kwa uaminifu, huruma, umakini, kujizuia na tamaa na kuridhia kutoa tamko la rasilimali na madeni, kutopendelea, kujizuia na mazingira yanayoweza kusababisha mgongano wa maslahi, kutangaza hadharani maslahi ya kifedha na kutoa tamko la maslahi kuhusu mikataba wanayoingia na serikali. Kuhusu maadili ya viongozi wa umma kwa viongozi wa umma na kwa wananchi kwa ujumla, jukumu ambalo tunalitekeleza kupitia mafunzo hata leo hii. Mafunzo haya ni muhimu sana kwa viongozi wa umma, kwani yatatoa fursa kwao kufahamu kwa undani matakwa ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma, na hasa kwenye kipengele ambacho tutakijadili leo, kipengele cha swala la mgongano wa maslahi kama tatizo la kimaadili. Lakini vile vile katika mafunzo haya tutajikumbusha kuhusiana na ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma na hivyo kutekeleza majukumu yetu kwa kuzingatia viwango vya juu vya maadili.
Ameongeza kuwa viongozi kutozingatia viwango vya maadili ni moja ya sababu zinazochangia wananchi kupunguza imani na serikali na kuathiri umoja na mshikamano wa kitaifa.
Lakini kwa kifupi, athari hizo ni pamoja na kupungua kwa imani ya wananchi kwa serikali yao, hali ambayo inaweza kuathiri mshikamano na umoja wa kitaifa na hivyo kuondoa amani na utulivu uliopo nchini. Lakini kuwepo kwa maamuzi yasiyofaa kuhusu matumizi sahihi ya rasilimali za umma na hivyo kukua kwa kiwango cha umaskini miongoni mwa jamii ya Watanzania.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira, kaimu katibu tawala wa mkoa huo Bwai Biseko amesema mgongano wa kimaslahi ni chanzo cha ukiukwaji wa maadili.
Mgongano wa maslahi ni chanzo cha ukiukwaji wa maadili. Hivyo kutokuwepo kwa udhibiti wa jambo hili kunaongeza nafasi ya kutoa maovu mengine katika kuomba au kupokea rushwa na hivyo kutenda vitendo vya kijinai kama vile ubadhirifu wa mali za umma.
Nao baadhi ya washiriki wamesema ipo haja ya mafunzo hayo kutolewa mara kwa mara na kushirikishwa viongozi wa dini ili kusaidia kubadilisha wale waliokengeuka na kukiuka maadili.
Kama inawezekana, tutengeneze utaratibu pia kwa wale wenzetu wawezeshaji walioko katika mamlaka za dini, wale viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana ya kutubadilishia hawa wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine wanaonekana wamekengeuka, lakini pia ndio walezi wa wale watoto nao katika nafasi zao. Kwa hiyo kuna kila sababu na wao kushiriki katika hili. Nilikuwa naomba fursa kama hizi ziendelee, tusichokwe, tuendelee kupewa elimu ili hata ikifika mahali mtu anakengeuka, unaulizwa sasa unataka nini? Tumesha kuelimisha, kwa nini usitende kulingana na taratibu?
Kiongozi anapokuwa na maslahi haswa ya kibiashara ya moja kwa moja na taasisi anazoiongoza, kuweza kuelezea interest yake na ikiwezekana kama yanaonekana ni ya karibu sana, basi asishiriki kabisa katika shughuli hiyo. Kweli kabisa, kama binadamu kunapokuwa na mgongano wa maslahi, si rahisi kuweza kutenda haki. Inapotokea kwamba ni maslahi yako binafsi, wanasema binadamu ameumbwa na wivu, yani haswa wivu juu yake. Kwa hiyo Lazima utataka kutetea maslahi yale yanayokuhusu wewe kwanza, alafu hayo maslahi mengine yatafuata.
Subscribe MCL Digital.